It is an offense punishable by a jail term for you to say that you are going to self-quarantine and you do not.
Waziri Mutahi Kagwe akitoa tahadhari na kuremba taswira kamili ya ni kwa nini ni muhimu kujitenga. Kulingana na idara ya WHO, kujitenga kwa siku 14 almaarufu self quarantine ni hali ya mtu kujitenga iwapo ametangamana na mtu ambaye ameathirika na virusi na ameshuku huenda pia anavyo. Hata hivyo, kujitenga almaarufu self isolation ni hali ya mtu kujitenga baada ya kuonyesha dalili hizo ili asiambukize wengine. Aidha, kuna utaratibu ambao mtu ambaye amejitenga anahitaji kufuata iwapo anaishi peke yake au anaishi na watu ama anaishi katika nyumba ya kukodisha. Iwapo unaishi peke yako na umetengwa baada ya kupatikana na virusi hivyo, ni muhimu kuangazia afya yako mara kwa mara na uweke rekodi hizo mahali ambapo ni rahisi kupatikana. Fahamu maagizo ya Wizara ya Afya ukiwa mgonjwa ili kujua jambo la kufanya iwapo dalili zitazidi. Kunywa maji mengi hasa yenye joto na kuhakikisha kuwa umepanga ratiba ya shughuli za kufanya kila siku ili kuzuia msongo wa mawazo. Nawa mikono yako kila mara kutumia sabuni baada ya kila sekunde 20 ili kuzuia ueneaji wa virusi hivyo katika bidhaa unazoshika kwa mikono. Zuia kushika wanyama kama vile paka. Usikubali wageni katika chumba chako iwapo hakuna jambo la dharura. Usitizame habari za kuogofya kuhusiana na ugonjwa huu ili kuzuia msongo wa mawazo ambao huenda yakaathiri mawazo yako. Pia unaagizwa kuarifu mtu wa karibu kuhusu afya yako kila mara, na iwapo dalili zitazidi basi unaashiriwa kutembelea kituo cha afya japo kwa maagizo ya mhudumu wa afya. Iwapo unaishi na watu basi unatahadharishwa kuwarai wanaoishi nawe kukaguliwa. Iwapo unaishi na mwathiriwa unatahadharishwa usiwaalike watu wengine. Mwathiriwa anashauriwa kufunika mdomo anapokohoa au kupiga chafya. Iwapo unaishi na mwathiriwa unaagizwa kukiosha choo chako kila mara na kuhakikisha kuwa umekifunika wakati ambapo hakitumiki. Mwathiriwa anafaa kukaa katika eneo moja la nyumba na kuepukana na kutangamana na watu katika nyumba hiyo au vyumba jirani. Iwapo mwathiriwa anaishi na mtu katika nyumba moja, ni sharti wanaoishi naye kuepuka utumizi mmoja wa jikoni, bafu, taulo, vyombo kama vile vijiko au kikombe, kuhakikisha kuwa umepanguza eneo la kufunga katika mlango, kuzuia kumpa mwathiriwa kiunga mbali almaarufu remote au hata simu. Utaratibu huu huenda ukatumika katika maeneo ambayo hayana maeneo ya kutosha ya kuwatenga wagonjwa ambao wameathirika na virusi hivi na hivyo basi huenda wakajitenga nyumbani kwao. Kumbuka, iwapo unapata dalili kama vile kukohoa, maumivu ya mwili, kupanda kwa joto na kukosa kupumua vyema, basi unaagizwa kutembelea kituo cha afya ili kudhibiti iwapo unaugua virusi hivi. Georgina Magondu, K24, saa 1.